Katika juhudi za kuhakikisha kila kijana wa Kizanzibari anapata nafasi ya kujiendeleza kielimu bila ya vikwazo vya kifedha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi imeimarisha mfumo wa utoaji mikopo ya elimu ya juu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Awali, wanafunzi wengi walikumbwa na changamoto kubwa za kifedha, hali iliyosababisha baadhi yao kuacha masomo ama kusoma katika mazingira magumu.
Kabla ya mkopo huu, changamoto ambazo zilikuwa zinanikabili ni pamoja na kushindwa kujikimu hasa katika maradhi, lakini pia nilishindwa kulipa ada, jambo ambalo lilipelekea kusitisha masomo na kuja kuanza katika mwaka mpya wa masomo.
Kabla ya mkopo huo, changamoto ya kwanza ilikuwa ni changamoto ya makazi. Tunarudi pale pale katika changamoto yetu ya makazi, na ilipelekea wanafunzi wengi kukosa vipindi, kwa sababu kama kipindi kishaandaliwa ni saa 2, wewe unafika saa 2:30 au unafika saa 3 hujaingia darasani kwa umbali wa safari.
Huko nyuma tulikuwa katika mambo ya ada, tunakuwa na stress sana kipindi karibu na kufika na mitihani, kutokana pesa zitoke kwa wazazi, na wazazi sometimes inafika muda wa kulipa ada, pesa hana. Kwa hiyo inakuwa ni stress kwetu sisi wanafunzi, hatuwezi kuperform vizuri katika masomo yetu kutokana na stress za ada.
Unaopatikana katika awamu ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni manufaiko makubwa sana na mengi sana, hasa katika sisi wanafunzi ambao kuwa tupo katika elimu ya ngazi ya juu. Kwanza inatusaidia katika kuendesha function zetu tofauti tofauti, ikiwemo kwenye masuala ya kulipa ada tayari, lakini pia kwa wanafunzi ambao kuwa tupo mahostelini pia inatusaidia katika kulipa kodi ya makazi ambao kuwa tunakaa, lakini pia kutusaidia katika shughuli zetu tofauti tofauti kwenye masuala ya mavazi, masuala ya vyakula, lakini pia na masuala mengine tofauti tofauti.
Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuboresha kwanza mkopo, manake semester hii tumeanza tumetiliwa 1 million, tunashukuru sana. Pia tunapendekeza basi na semester nyingine zisipunguze, zitoe hizo hizo 1 million, kwa sababu kama semester hii sisi tuna nini field. Kwa hiyo pesa zilizotiwa ni za matumizi tu ya semester. Kwa hiyo bado kuna mambo ya field, mavazi, unatakiwa uwe smart, unatakiwa pesa za daladala, za chakula. Kwa hiyo miezi imeongezeka ukiachiana na semester tu ya kusoma. Kwa hiyo tunamshauri atuitilie tu hiyo hiyo 1 million kwa kila semester, isipunguze.
Mkopo huo umeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya elimu visiwani Zanzibar, hususan kwa familia zisizo na uwezo mkubwa wa kifedha. Mikopo ya elimu ya juu inayotolewa na Rais Dr. Mwinyi ni ishara ya dhamira ya kweli ya serikali ya Zanzibar katika kuwekeza kwa vijana. Hii ni hatua thabiti ya kujenga taifa lenye maarifa, weledi na maendeleo endelevu.
Bila kutumia mkopo nilikuwa napata shida sana, kwa sababu nilikuwa sipati sehemu ya malazi, sina fedha hizo, sipati mambo ya mabuku, sipati kutoa photocopy na kadhalika. Lakini tunavyoona kwamba Dr. Mwinyi amekuja na mbinu ya kutoa mikopo kwa ngazi ya diploma ili kutuwezesha sisi vijana ambao tupo diploma tuweze kutumia hiyo mikopo kwa ajili ya kuendeleza masomo yetu na kufikia malengo yetu. Mpaka sasa kwa vile nimepata huu mkopo huu wa diploma, ni kwamba napata malazi, lakini vile vile napata hela ya kujikimu kwa matumizi, lakini napata hela ambazo zinakuwa zinanisaidia mimi kuzitumia katika masomo yangu kama vile kutolesha photocopy, kufanya kazi na mengineyo.
Hii ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ya awamu ya 8 tumefaidika sana na mkopo, kwa sababu mkopo umetusaidia katika kupata pesa za malazi, mavazi pamoja na ada. Hasa ada, kwa sababu ada ni kitu kikubwa. Yaani mtu anaweza kustahimili njaa lakini ada awe nayo, kwa sababu huwezi kusoma bure alafu unajijua nikimaliza semester mimi siwezi kuendelea mbele kwa sababu hujalipa ada. Na principal ya kila chuo anataka ulipe ada. Ada ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata uhakika wa full ada, ni kitu muhimu sana. Unakuwa huna mawazo, utavumilia njaa siku nzima, lakini ada una uhakika nitalipiwa, kwa una uhakika mimi ya kufanikisha malengo yako. Kinachobaki ni kusoma tu, lakini Mambo ya ada inakuwa ushapunguziwa.
Tunapata kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Mwinyi. Mkopo huu haujali jinsia, haujali dini, bali mkopo huu ni mkopo ambao unazingatia haki za kila mwanafunzi hapa Zanzibar. Kwa hiyo hakuna Mkristo au Muislamu kwamba Muislamu atapata mkopo Mkristo asipate, au atapata mkopo msichana mvulana asipate. Mkopo huu umezingatia vigezo na hali zote za wanafunzi hapa Zanzibar nzima.
Ningeomba baadhi ya vipengele viongezwe. Tunajua kabisa kwenye mkopo kuna vipengele viwili, kuna kipengele cha ada na kipengele cha pesa za matumizi. Kwa hiyo tungemuomba Rais baadhi ya vipengele viongezwe kama medical expenses katika swala la matibabu pamoja na kosti zingine za field practical training ili kuweza kutusaidia hasa katika mafunzo kwa vitendo kwa ujumla.
Wanafunzi waliopata fursa hii si tu kwamba wamenufaika kielimu, bali pia wamepewa matumaini mapya ya maisha bora.
Unajikuta mzazi pia kishapungua na stress, yani serikali imesababisha yani mwanafunzi anapungua na stress na familia ya mwanafunzi inapunguliwa na stress ili kuleta maendeleo mengine.